السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم ثبت حجتنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا، إنك ولي ذلك والقادر عليه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, hii ni majlisi ya tatu ikiwa ni raddi toshelezi wa shekhe la kisufi aitwaye Haji Upepo, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaq, kutokana na tuhuma zake na urongo wake wa Sheikh al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala na masalafi kwa ujumla. Kwa hakika majlisi mbili zilizopita zimetosheleza kuwa ni majawabu juu ya tuhuma na uongo aliyeuleta Bwana Haji Upepo.
Mtume anasema atakuwa mtu hahofi isipokuwa anamhofia Allah na mbwa mwitu. Sikiliza sasa taaliki ya Ibn Baz. Ibn Baz shekhe wa Mawahabi anasema Mtume hapa kazungumza sivyo. Anasema hivi chini hapo kwenye taaliq, anasema yambaghi an yaqula illa Allaha thumma dhiba ala ghanamihi, inatakikana aseme la yakhafu illa Allaha, kwamba hatomuogopa isipokuwa Allah, thumma dhiba, kisha mbwa mwitu. Mtume kasema mtu atakwenda atatembea kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, atakuwa hahofi isipokuwa Allah na mbwa mwitu, na mbwa mwitu. Ibn Baz anasema yambaghi an yaqula, inatakikana aseme hivi illa Allaha thumma dhiba, aseme isipokuwa Allah, atakuwa hahofi isipokuwa Allah, kisha sio aseme na mbwa mwitu, aseme kisha mbwa mwitu. Yaani Ibn Baz anamkosoa Mtume.
Hadahu Allahu ila almanhaji salafi. Lakini tunamalizia majlisi hii ya tatu kwa ajili ya kumnasihi na kumpa angalizo kutokana na kile alichokifanya ambacho kwamba ni uongo ambao hauna shaka juu yake. Tunampa nasaha na kumpa angalizo juu ya hilo, na pia Tunamfahamisha kwa kinywa kipana kabisa kwamba tuna uhakika 100% kwamba alichokifanya ni uongo ambao hauna shaka juu yake. Amemsingizia na amemsemea urongo mwana wa chuoni mkubwa Sheikhul Islami Al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Hatuna shaka na hilo. Hivyo tunamwambia kwa kinywa kipana kabisa kwamba tutakula naye sahani moja, tutaenda naye ima kwa ima, bega kwa bega, ikiwa yeye anajiamini katika yale ambayo anayasimamia na kuona kwamba anachokisimamia ni haki, tutaenda naye bega kwa bega, hatutomwacha mpaka ubainike uongo wake biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo kama anajiamini na anajiona kwamba yupo katika haki katika yale aliyoyasema dhidi ya Ibn Baz Sheikh al-Islam rahimahullah, basi na asimame, ajitokeze, ainue kichwa, aendelee kusema. Akiinua kichwa na kuendelea kusema, nasi tutasimama na tutamjibu na kumweka sawa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in udtum udna, mkirejea tutarejea. Hilo tunamfahamisha kwa uwazi kabisa bila shaka yoyote, kwa kinywa kipana. Kama anajiamini, anaona kwamba yupo katika haki na yupo katika sawa, basi na asimame aendelee kusema. Lakini kinyume chake tunampa angalizo, tunampa nasaha, ikiwa kwa mujibu wa majibu ambayo tumeyatoa, ikiwa amebainikiwa kwamba alichokisimamia sio sawa, alichokisema dhidi ya Ibn Baz rahimahullahu ta'ala si sahihi, ni uongo, basi anatakikana ima aombe radhi, ataraja, au anyamaze kimya, aombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama ataendelea kusema, akaendelea kufanya talbis, akaendelea kutetea uongo hali ya kuwa anajua kabisa kwamba ni uongo anaoutetea, basi tutaendelea kula naye sahani moja kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nas'alu Allah tabarak wa ta'ala an yu'inana ala dhalik. Tunamuomba Allah tabarak wa ta'ala msaada wake atusaidie juu ya hilo mpaka ubainike uongo wake. Na hatuna maskhara juu ya hili wala hatutanii katika hili. Tunachokisema ni kitu ambacho tuko serious. Tumeumia katika nafsi zetu, ukweli wa kuumia kutokana na kitendo alichokifanya cha kufanya talbis na kuzungumza uongo, kumsingizia mwana wa chuoni Sheikh al-Islam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, tena kwa kosa kubwa kabisa. Yani ananyanyua kinywa chake, anapanua kinywa chake na kumtupia Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala jambo ambalo, kosa ambalo kwamba linaweza likapelekea kwenye kufuru. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, ni kosa kubwa sana ambalo amelielekeza kwa Ibn Baz rahimahullah. Amemtupia tuhuma kubwa, tuhuma nzito. Kwa hiyo katika hili hatuna mchezo na wala hatuna maskhara katika hili. Na tunamwambia endapo hatokoma akaendelea na uongo wake na talbisi zake, Kwenda naye na tutafika mpaka kwenye mubahala biidhnillahi alkarim, tutakwenda tutafika mpaka kwenye kiapo. Maana hawa jamaa ni watu wasiokuwa na haya katika nyuso zao, hawa masufi hawa. Anaweza akajitoa aibu hasa, macho makavu, akaendelea kutetea makosa yake, hali ya kuwa tayari yashabainika kuwa ni makosa. Hili ni jambo liko wazi na linafahamika kwa masufi hawa watu wa bid'a, ni majitu ambayo kwamba hayana haya. Anajua kabisa kwamba hiki ninachokisimamia sio sawa na jambo lishabainika, lakini bado ataendelea kung'ang'ania. Sasa akiendelea kung'ang'ania, iko njia ya kumnasa muongo katika sisi ni nani. Tutakwenda mpaka tufike katika mubahala, tuwapishane sasa. Tutakwenda mpaka hapo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika jambo ambalo kwamba amemnasibishia Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ni jambo kubwa sana, ni kosa kubwa kweli kweli ambalo linapelekea kwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, pale alipodai huyo kijana kwa kinywa kipana kabisa bila hata kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maneno ambayo hakuyaelewa kwamba Ibn Baz anamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume kasema hivi, lakini Ibn Baz yeye anasema Mtume kasema sivyo, hakutakiwa kusema hivyo.
Mtume anasema atakuwa mtu hahofi isipokuwa anamhofia Allah na mbwa mwitu. Sikiliza sasa taaliki ya Ibn Baz. Ibn Baz shekhe wa Mawahabi anasema Mtume hapa kazungumza sivyo. Anasema hivi chini hapo kwenye taaliki, anasema yambaghi an yaqula illa Allah thumma dhiba ala ghanamihi, inatakikana aseme la yakhafu illa Allah, kwamba hatomuogopa isipokuwa Allah, thumma dhiba, kisha mbwa mwitu. Mtume kasema mtu atakwenda atatembea kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, atakuwa hahofi isipokuwa Allah na mbwa mwitu, na mbwa mwitu. Ibn Baz anasema yambaghi an yaqula, inatakikana aseme hivi illa Allah thumma dhiba, aseme isipokuwa Allah, atakuwa hahofi isipokuwa Allah, kisha sio aseme na mbwa mwitu, aseme kisha mbwa mwitu. Yaani Ibn Baz anamkosoa Mtume,
kitu ambacho hakipo katika maelezo ya Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Sasa hili ambalo kwamba anamnasibisha nalo Ibn Baz rahimahullah ni jambo la hatari, ni jambo kubwa, ni kosa kubwa, yani kosa la kumkosoa Bwana Mtume ni kosa kubwa kweli kweli, bali hili linaingia kwenye tanakus shakhsi, tanakus shakhsiyati Rasulillah, linaingia kwenye kumdogesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuona kuwa ni mtu wa kawaida. Na al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kosa hili ametakasika nalo, hajamkosoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ujinga tu wa huyu kijana Haji Upepo ndio uliompelekea kukurupuka na kuyasema haya. Kwa hiyo hiki ambacho anamnasibishia Ibn Baz rahimahullah ni kitu kibaya, ni kosa kubwa lenye kupelekea kwenye ukafiri. Ndiyo maana sisi tunasema kwamba hatuna maskhara katika jambo hili. Akiendelea tutaendelea mpaka tufike kwenye mubahala, tuwapishane, tuombe laana ya Allah tabaraka wa taala imshukie aliyemuongo katika sisi.
Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika fatawa yake Fatawa Nurin ala Darbi, ukurasa wa 139, amelizungumzia jambo ambalo kwamba linabeba sifa hii au jambo hili ambalo kwamba amenasibishwa nalo, ambalo ni jambo la tanakus, kumdogesha, kushusha hadhi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Amelizungumzia jambo hili na kuweka wazi kwamba hili ni jambo lenye kupelekea kwenye kufru. Anasema katika kurasa 139, waqad ajmaa alulamau qatibatan ala anna almuslima mata sabba ad-dina au tanaqasahu au sabba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam au tanaqasahu au istahzaa bihi fa innahu yakunu murtaddan kafiran halala ad-dami wal mali yustatabu fa in taba wa illa qutil, ila akhiri kalamihi rahimahullah. Anasema na kwa hakika wamekubaliana wanazuoni wote wa Kiislamu kwamba Muislamu pindi atakapofikia mahala akaitukana dini ya Allah au akaitia dosari, akaidogesha, au sabba rasula, au akafikia mahala Muislamu akamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tanakasahu, au akamshusha hadhi, akamshushia hadhi, akamdogesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hili huingia jambo la kumkosoa Mtume kwamba Mtume kasema hivi na imethibiti kabisa, alafu mtu aseme Mtume hakutakiwa aseme hivi. Hili linaingia kwenye kumdogesha Bwana Mtume. Kwa hiyo Ibn Baz anasema au Muislamu akafikia mahala akamdogesha Bwana Mtume, akamshusha hadhi, au istahzaa bihi, au akamcheza shere Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu yakunu murtaddan kafira, hakika mambo yalivyo, bila wasiwasi anakuwa mtu huyo ameritadi, anakuwa ni kafiri, halala dami, na anakuwa ni halali kumwagwa damu yake, walmali, na kuchukuliwa mali yake. Yustatabu, anatakiwa atubishwe mtu huyo. Kama kuna mtawala Muislamu mwenye kusimamia Uislamu, basi anatakiwa amkamate mtu huyu amtubishe. Fa intaba, ikiwa atakubali kutubia itakuwa ni kheri, itakuwa ni sahihi. Wa illa kutil, na kama hakukubali kutubia, basi anatakiwa auawe mtu huyo. Mtu gani? Mtu ambaye atamdogesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kuonesha kwamba ni jambo baya, ni ukafiri kumdogesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Haji Upepo amenasibisha kosa kubwa sana kwa al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kosa ambalo Ibn Baz ametakasika nalo, yuko mbali nalo. Na kwa sababu hiyo sasa sisi tuko tayari kula naye sahani moja, tunaenda naye bega kwa bega, ima kwa ima. Akinyanyua kichwa tutasimama tuseme, tumkosoe. Akiendelea kuleta uongo, basi tutafikia mahala twende katika njia ya mwisho, ambayo hiyo ndiyo njia ambayo itamuumbua nani muongo katika sisi, ambayo ni almubahala. Tuwapishane, kila mmoja ale kiapo katika kile ambacho anakisimamia, kama yeye ni mkweli, na aombe laana ya Allah tabarak wa taala imshukie. Na kupitia hili italazimika katika kumnasihi huyu bwana na kumzindua na kumtanabaisha, itatulazimikia kumpa mifano mbalimbali katika hili, kile ambacho kwamba walikifanya baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu wenye kutegemewa pale Walipojitokeza watu wakataka kuleta upinzani dhidi ya baadhi ya wanachuoni ambao kwamba walikuwa wamepinda na kupotoka, wakajitokeza watu wakataka kutetea batil, basi wanazuoni wa haki walisimama walivyoona kwamba hawa watu wanaendelea kutetea batil, inawezekana wanatetea batil hali ya kuwa wanajua, wanafanya inaji na upinzani. Maulama hao walifikia mahala sasa wakasema tuwapishane, tuingie kwenye mubahala, tuwapishane, tuombe laana ya Allah subhanahu wa ta'ala imshukie aliye mwongo katika sisi. Wewe unatetea hili, si unajiona kwamba upo katika haki, basi apa kwa Allah tabarak wa taala, na mimi hapa natetea jambo hili, naona kwamba hili jambo liko hivi na hivi, na ninajiamini katika hili, na mimi pia nitaapa kwa Allah tabaraka wa taala. Na kweli walipofanya hivyo, wale wapinzani ambao walikuwa wanatetea batil hali ya kuwa wanajua, yaliwapata yaliyowapata kwa sababu ya kula kiapo. Tunayataja haya kumtanabaisha huyu kijana huyu Haji Upepo, atanabahike, azinduke, asijifanye mbishi akaendelea kutetea batil na kutetea uongo hali ya kuwa ashabainikiwa kwamba alichokifanya ni uongo. Akiendelea tutafika hapo insha Allah. Mimi nataka nimtajie mfano mmoja wa Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, miongoni mwa maimamu ambao walisimama kwenye haki kuhusu kuna mwanachuoni fulani hivi alikuwa amepinda, wakajitokeza watu wakataka kutetea batil, kumtetea hali ya kuwa mambo yako wazi kwamba huyu mwanachuoni alikosea, alikuwa katika upotevu. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala akafikia mahala akafanya mubahala, akala kiapo, wakaapishana yeye na wale watu, na wallahi kwa mujibu wa maelezo na kwa mujibu wa uthibitisho yakawapata wale wapinzani waliokuwa wakimpinga al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah katika yale ambayo alikuwa anayasimamia, yakawatokea yaliyotokea madhara makubwa. Al-Imam Sakhawi rahimahullahu ta'ala, ambaye ni mwanafunzi, Imamu Sakhawi anajulikana kwamba ni mwanafunzi wa al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, anatusimulia habari hii kwenye kitabu chake Al-Jawahir wad-Durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar, juzuu ya 3 ukurasa wa 1001. Sikiliza bwana Haji Upepo ili upate kutanabaika. Anasema al-Imam Sakhawi rahimahullah, wattafaqa kama sami'tuhu miraran annahu jara bainahu wa baina ba'd al-muhibbin libni Arabiy munaza'atan kathiratan fi amri ibn Arabiy addat ila an nala shaykhuna min ibn Arabi lisu'i maqalatihi. Anasema wattafaqa, na limeyafiki kama sami'tuhu miraran, kama nilivyomsikia al-Imamu shekhe wangu Ibn Hajar miraran, mara nyingi, annahu jara bainahu wa baina ba'd almuhibbina libni Arabiy. Ameelezea Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala kwamba ulipitika baina yake yeye Imamu Ibn Hajar Na baina ya baadhi ya wapenzi wa Ibn Arabi As-Sufi. Ibn Arabi anajulikana mbele ya masufi kwamba ni nani huyu, na baadhi ya masufi wasiojitambua wanamtetea sana Ibn Arabi, hali ya kuwa alikuwa juu ya upotevu mkubwa kabisa, maneno ya kufuru aliyoyazungumza kwenye vitabu vyake. Lakini utashangaa baadhi ya masufi wanasimama eti wanamtetea Ibn Arabi. Sasa hili jambo lilitokea katika zama za Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo anasema kulitokea na kupitika baina yake Ibn Hajar na baina ya baadhi ya wapenzi wa Ibn Arabi munazaatan kathira, mivutano mingi, fi amri Ibn Arabi, kuhusiana na jambo la Ibn Arabi As-Sufi. Ibn Arabi Sufi, wanachuoni wengi wamezungumza na wamemkufurisha Ibn Arabi, na haya ameyathibitisha al-Imam Burhanuddin al-Biqai rahimahullahu ta'ala katika risala maalum aliyoiandika kwa ajili ya kubainisha hilo, Tanbihul Ghabi ala kufri Ibn Arabi, kumzindua mtu mjinga juu ya ukafiri wa Ibn Arabi. Ndani yake amejaza aqwal za maulama wakubwa kibar ahli ilm, wakizungumza wazi kwamba Ibn Arabi ni kafir kutokana na maneno ya ukafiri aliyokuwa akiyazungumza kwenye vitabu vyake, kitabu kama Al-Fusus, Al-Futuhatul Makkiyya na vinginevyo. Sasa katika zama za Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala yalipitikana mazozano, mivutano mikubwa baina ya Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala na baadhi ya wapenzi wa Ibn Arabi. Anasema al-Imamu Sakhawi, addat ila an nala shaykhuna min Ibn Arabi, mazozano hayo na mivutano hiyo ilipelekea al-Imamu Ibn Hajar shekhe wetu kumgusa na kumtaja Ibn Arabi, akamtaja kwa ubaya, lisui makalatihi, kwa sababu ya ubaya na uchafu wa maneno yake. Falam yashul birrajul almunazi'i lahu, falam yashul birrajul almunazi'i lahu fi amrihi, hakukuwa na wepesi, halikuwa jambo jepesi kwa mtu, kwa yule mtu ambaye alikuwa ndiyo mpinzani, alikuwa akimpinga Ibn Arabi katika jambo lake, yani yule ambaye ni katika wapenzi wa Ibn Arabi Sufi, jambo likawa zito kwake yeye, halikuwa jepesi, yani hakutaka kukubali kwamba Ibn Arabi alikuwa katika upotevu. Wahaddadahu bi an yughriya bihi Sheikh Safa, na yule mpinzani wake, mpinzani wa Ibn Hajar al-Asqalani ambaye alikuwa akimtetea Ibn Arabi, akamtisha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani bi an yughriya bihi Sheikh Safa, kwamba atakwenda kumshawishi Sheikh Safa alladhi kana adh-dhahiru Barquq ya'taqiduhu. Huyu Sheikh Safa ni shekhe ambaye alikuwa Adh-Dhahir Barquq ambaye huyo alikuwa ni mfalme wa Misri huko. Huyo shekhe alikuwa mfalme Dhahir Barquq anamwitakidi, alikuwa anamkubali sana. Kwa hiyo mpinzani wa Ibn Hajar akamtisha Ibn Hajar kwamba atakwenda kumshawishi Sheikh Safa ili aende akamshtaki Ibn Hajar al-Asqalani kwa mfalme, liyadhkura lisultan, ili huyu Sheikh Safa aende akamwambie sultani tawala Adh-Dhahir Barquq anna jama'atan bimisra, kwamba kuna kikundi kule Misri, kuna kikundi cha watu Minhum fulanun, miongoni mwao yuko fulani, yani Ibn Hajar. Yadhkuruna as-salihina bisuu, wanawataja watu wema kwa ubaya. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Alimamu Sakhawi anasema faqala lahu shaykhuna, akasema shekhe wetu Ibn Hajar al-Asqalani kumwambia yule mpinzani wake, ma lisultani fi hadhihi madkhal, hana mfalme, yani mfalme huyo mtawala katika jambo hili hana maingilio, hastahiki kuingizwa katika jambo hili. Lakin taala natabahal, lakini njoo tuwapishane mimi na wewe, njoo tuwapishane mimi na wewe. Wewe si wajiamini katika hilo, basi njoo tuwapishane mimi na wewe. Hakuna haja ya kumuingiza mfalme katika jambo hili. Faqallama tabahala ithnani, kwani ni mara chache sana wakaapishana watu wawili. Fakana ahaduhuma kadhiban, na akawa mmoja wao ni muongo. Illa wa usiba, isipokuwa atasibiwa yule ambaye kwamba ni muongo. Faajaba lidhalika, basi yule mpinzani wa Ibn Hajar akaliitikia hilo, akakubali, akasema sawa, nakubali tufanye kiapo, tuwapishane. Waallamahu shaykhuna, na shekhe wetu Ibn Hajar al-Asqalani akamwelekeza, akamfundisha an yaqula, aseme hivi: Allahumma in kana ibnu arabiyyin ala dhalalin fal'anni bil'anatik, ewe Allah, ikiwa Ibn Arabi alikuwa mpotevu, alikuwa juu ya upotevu, fal'anni bil'anatik, basi nakuomba unilaani, unishushie laana zako. Faqala dhalika, yule bwana akakubali, akayasema hayo maneno. Waqala shaykhuna, na shekhe wetu Ibn Hajari pia naye akasema, Allahumma in kana ibnu arabiyyin ala hudan fal'anni bil'anatik, ewe Allah, ikiwa Ibn Arabi alikuwa juu ya uongofu, basi nakuomba unilaani, unishushie laana zako. Kwa kila mmoja akasema maneno haya kwa upande wake. Waftaraka, na wakatengana. Baada ya hapo kila mmoja akaenda zake, wakatawanyika. Qala wa kana almuanidu yaskunu ar-rawda, na alikuwa yule mpinzani wa Sheikh Ibn Hajar anaishi katika raudha, sehemu hiyo inaitwa raudha, anaishi huko. Fastadhafahu shakhsun min abnai ljundi jamilu sura, lakini siku hiyo akawa yule mpinzani hakurejea huko kwao. Kwa hiyo fastadhafahu shakhsun, akawa mtu mmoja katika watu wa pale akawa amempokea na akamweka nyumbani kwake, akamkirimu, yani akampa ugeni pale nyumbani kwake kwamba akae pale nyumbani. Thumma bada lahu an yatrukahum, kisha baada ya muda kidogo ikamdhihirikia yeye yule mpinzani kwamba awaache pale, yeye aondoke. Wayakhruja fi awwali llaili, na atoke mwanzoni mwa usiku. Musammiman ala adami almabit, hali ya kuwa ameng'ang'ania kuto kulala katika nyumba ile. Yule bwana mwisho wa siku akaona kwamba pacha mimi niondoke. Basi fakharaju yushayiuna ila Shakhtur, na wakatoka watu, wakatoka hali ya kuwa wanamsindikiza kuelekea Shakhtur. Falamma rajaa, pindi aliporejea yule mpinzani, ahassa bishaiin marra ala rijlihi, akahisi kuna kitu kimepita kwenye mguu wake. Faqala li ashabihi, Akasema kuwaambia jamaa zake, marra ala rijli shay'un na'imun, nahisi kama kuna kitu kimepita kwenye mguu wangu, kitu ambacho ni laini. Fandhuru, hebu tizameni, niangalieni. Fanadharu, wale watu wale jamaa zake waliokuwa naye wakatizama, wakaangalia kuna kitu gani. Falam yarau shay'a, hawakuona kitu chochote. Wama rajaa ila manzilihi illa waqad amiya, na wala hakurejea yule mtu nyumbani kwake isipokuwa afika nyumbani tu tahamaki, macho yake yamepofuka, amekuwa kipofu, haoni. Wama asbaha illa mayitan, na wala hakuamka asubuhi isipokuwa ameamka hali ya kuwa amekufa, mayit. Allahu akbar. Wa kana dhalika fi Dhilqa'da sanata 97 wa 700, na hilo tukio hilo lilikuwa katika mwezi wa Dhilqa'da mwaka wa 797 Hijiria. Wa kanat almubahalatu fi Ramadhana minha, na huko kuwapishana hicho kiapo kilichopita baina yao kilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani katika mwaka huo. Qultu, Alimamu Sakhawi anasema, ninasema hivi, waqad ashara sahibu tarjamati aidan ila alqissati fi sharh al-Bukhari, na kwa hakika amekiashiria kisa hiki huyu ambaye kwamba ninamuelezea namfanyia tarjama, yani al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala amekiashiria kisa hiki kwenye kitabu chake Fathul Bari sharh ya Sahihi al-Bukhari. Kwa hiyo hayo ni maelezo ya al-Imam Sakhawi kwenye kitabu chake Al-Jawahir wa Durar, na ukirejea kwenye kitabu Fathul Bari cha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala utayakuta maelezo hayo ni kweli kwamba al-Imam Ibn Hajar ameashiria kisa hicho kilichomtokea baina yake na baina ya wapinzani wake. Ukirejea katika juzuu ya 8 Fathul Bari juzuu ya 8 ukurasa wa 95, alipokuwa Ibn Hajar amemaliza kukitaja kisa cha wale manaswara wa Najran kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliotaka kufanya mubahala, kuwapishana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutaja kisa hicho, Ibn Hajar akasema wa fiha mashru'iyatu mubahalati al-mukhalifi idha asarra ba'da dhuhuri al-hujja, na ndani ya kisa hicho kuna usheria, kuna kufaa kuwapishana na mpinzani pindi atakapoendelea, atakapozidi kung'ang'ania kuendelea na kutetea jambo lake, baada dhuhuri alhujjati, baada ya kudhihiri hoja. Yani jambo limeshadhihiri, hoja ishakuwa wazi kwamba anachokitetea ni batil, na kwake yeye pia inawezekana lishadhihiri kwenye nafsi yake. Basi katika kisa hicho ndani yake kuna usheria wa kufaa kuwapishana naye. Waqad daa Ibn Abbas ila dhalika, na kwa hakika Ibn Abbas radhiyallahu anhu naye pia alishawahi kulitaka jambo hilo la mubahala na wapinzani. Thumma al-Auza'i, kisha al-Imamu al-Auza'i rahimahullahu ta'ala naye pia. Wa waqa'a dhalika li jama'atin min al-ulama, na limetokea hilo pia kwa kikundi cha maulama. Baadhi ya ulama wamewahi kulifanya hilo, kufanya mubahala na wapinzani. Wa mimma urifa bitajriba, na miongoni mwa yale yaliyotambulikanwa kwa tajriba, kwa majaribio, anna man bahala wa kana mubtilan, ni kuwa atakayeingia kwenye kula kiapo na Akawa ni mtu mwenye kutetea batil, la tamdhi alayhi sanatun min yaumi almubahala, basi hautompitikia mwaka kutokea siku ya kuapishana. Kisha Ibn Hajar al-Asqalani akasema wawaqaa li dhalika, na limenitokea mimi pia jambo hilo, limetokea kwangu mimi pia jambo hilo, yani hilo jambo la kufanya mubahala limetokea kwangu mimi pia. Mimi mwenyewe Ibn Hajar nimeshalifanya jambo hilo. Maa shakhsin kana yataassabu li ba'd almalahida, pamoja na mtu ambaye alikuwa anataasub, ana king'ang'anizi cha kuwatetea baadhi ya malahida, baadhi ya watu waliokuwa katika upotevu, waliovuka mipaka. Falam yakum ba'daha ghaira shahrain, hakusimama tena mtu huyo baada ya kiapo hicho zaidi ya miezi 2, yakamtokea aliyomtokea. Kwa hiyo huyu ni al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari akithibitisha kile ambacho amekitaja al-Imamu Sakhawi kwamba ulitokea mubahala baina ya Ibn Hajar na watetezi wa Ibn Arabi ambaye alikuwa katika upotevu na sehemu kubwa ya maulamaa wamemkufurisha. Tunayasema haya kwa sababu kuna baadhi ya masufi wamejaribu kutaka kupotosha, wamejaribu kutaka yani kukataa kwamba hiki kisa sio kweli, haukutokea huu mubahala. Baadhi ya masufi wamejaribu kutaka kulipinga hili na wakajaribu kutiatia maneno kwamba kwenye kitabu hicho Aljawahir wa Durar fi tarjamati Sheikh al-Islam Ibn Hajar, hicho kisa inawezekana kwamba eti kuna watu wamekichomeka, wamemchomekea maneno Imamu Sakhawi, kitu ambacho sio kweli, na kuonesha kwamba si kweli. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah yeye mwenyewe amethibitisha hilo kwenye kitabu chake Fathul Bari kwamba hilo jambo limemtokea yeye mwenyewe, amefanya huo mubahala. Kwa hiyo Bwana Haji Upepo, sisi tunakwambia kama unajiamini kwamba wewe ni mkweli katika madai yako ya kuegemeza kosa kubwa hilo kwa Ibn Baz rahimahullah kwamba eti alimkosoa Mtume, basi endelea kusema, nasi tutaendelea, tutakula sahani moja na wewe mpaka kieleweke, mpaka mwisho wa jambo lako ufahamike. Ukiendelea kuleta ubishi, tutafika mpaka kwenye mubahala kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuongoze sisi pamoja na wewe katika haki, na tunamuomba Allah akuoneshe haki uweze kuifuata na akuoneshe batil uweze kuiepuka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.